Si mnajua mimi nashindana na ule mzee ya kitendawili? Mko na hiyo habari? Sasa kwa maoni yenu, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, ama si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Si ule mtu ya kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Sasa niwaulize, tuache ya Kenya, ya Kenya ni mingi, wacha tuongee ya Samburu. Hapa Samburu, si ndio? Mimi nikiwa vice president, si tumesukuma lami kutoka Rumuruti mpaka imefika hapa Maralal, kilomita karibu 120. Ni kweli ama si kweli? Si tumeunganisha stima kutoka watu 2,000, saa hii tuko na watu 13,000 wako na stima. Ni kweli ama si kweli? Si hapa kwenu hamukukuwa hata na college moja ya teknolojia. Saa hii tuko na college Wamba, tuko na college Maralal, tuko na college kule Baragoi. Ni kweli ama si kweli? Si mko na college tatu sasa? Hapa kwenu hamukukuwa na ICU kwa hospitali yenu ya Maralal, mlikuwa mnaenda Nairobi na Nanyuki. Si saa hii iko vifaa kwa hospitali yenu hapo? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Samburu, kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Samburu iko wapi? Kazi yake iko wapi? Barabara alipanga iko wapi? Sitima alipanga iko wapi? Mambo ya hospitali alipanga? Watoto wenu alipanga? Hata sadaka kanisani alilete? Mimi nauliza nyinyi, kama mtu hata sadaka ni shida, huyo ni mtu utapatia uongozi ya Kenya kweli? Mimi nauliza nyinyi, si hii kanisa yenu ilikuwa imechomeka? Si tulikuja hapa tukafanya harambee? Si saa hii mko na kanisa mzuri? Si hiyo kanisa imekaa sawa? Sasa jameni, sikizeni. Si mmesikia ule mtu ya kitendawili akilalamika ati sisi tunaenda kanisani ati kutoa pesa? Sasa kama hatungefanya harambee tungejenga hii kanisa kweli? Sasa kura yenu ni ya ule mtu ya kitendawili mwenye hana kazi ama ni ya hasla ambaye kazi yake mnaona? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla Samburu, nione kura ya hasla, nione.